Kwa sababu huyu anachongea ni comedy. Za ndani umezitoa wapi?
Za ndani Tabora.
Umezitoa wapi za ndani?
Sikiliza, sio wa Tabora ni babangu mdogo.
Acha.
Kaniambia.
Wewe mtu wa Tanga. Tabora mtafanya nini? K, wewe mtu wa Tanga.
Si mimi babangu mdogo.
Tabora babako mdogo si mtu wa Tanga?
Babangu mdogo.
Yaani baba yako awe Tanga afu baba mdogo awe Tabora.
Sikafanya anafanya kazi tu pale. Sasa sikiliza.
Achana huyo bwana. K unajua K anazingua. K yuko serious.
Ongeni mimi nyie ni ndugu zetu, sawa?
Na K.
Hii hali iliyokuwa nayo sio ya kawaida.
Hali gani K?
Na kujua umeanza kuchanganikiwa.
Hali gani?
Na tuwaambie tu mashabiki wa Yanga, kila mtu atachanganikiwa kwa wakati wake, wala msiwe na haraka. Umeshaanza ndugu yangu, wewe na kujua haupogo hivyo. Sasa cha msingi cha kufanya hapa inabidi tukae na mzee Magoma.
Ndio.
Sasa hapa tunaongea kama ndugu. Tuongee naye vizuri. Umenielewa vizuri eh? Tuongee naye. Alafu atuambie namna ya kulipa madeni, namna ambavyo tunaweza tukamkamata Tabora, tumdhamini pale, tutie hela. Unaonaje hiyo? Na kunong'oneza.
Sasa ngoja nikwambie K katika kitu ambacho wewe ukijui na unachokizingua, wewe unamzungumzia mtu ambaye hayupo.
Hiyo pointi ya maana.
Yaani mimi siwezi kumfikiria Tabora.
Wapi?
Tabora ametufunga, nimekubali ametufunga. Yeye baada ya kujizungumzia yeye anamkimbilia mume wake Tabora.
Sasa yupo vipi?
Tabora, huyu Tabora. Tabora ameshatufunga, mpira ushaisha. Kuna mechi ambazo ziko mbele.
Ni ushauri tu ndugu yangu.
Unamshauri kitu gani kwenye Tabora? Unanishauri nini? Tabora anashika nafasi ngapi?
Sasa sina usije ukafungwa tena 4.
Tabora anashika nafasi ngapi?
Wewe alokufunga ya 7.
Tabora anashika nafasi ngapi? Sasa mimi nitaongea, mimi namuongelea Simba, namuongelea Singida. Ndio tupo nao kwenye title race.
Sasa
Au namzungumzia ni vitu ambavyo siwezi kucheza.
angalia.
Ameniotea, amenipiga goli tatu, basi nimekubali.
So we goli hii mamangu, goli 3 umeotewa.
Wananchi tunaangalia mechi zinazofuata.
Mechi ambazo zinazofuata.
We kaka, goli 3 umeotewa. Moja ni sawa kwamba wewe ni ndugu yetu, ni sawa umejisahau. Lakini la kwanza, la pili, la tatu, kaka umezamilia kugawa. Umezamilia.
Sasa kama mimi nimegawa tatu, wewe tano unikufanyaje?
Sawa ulinifunga.
Sio sema ni uligawa.
Haya, sawa.
Sema.
Mimi sio nimekwambia umegawa.
Sema mimi wewe ulifanya mimi nimegawa kwa tatu, wewe tatu tano umefanyaje?
Sasa ndio uniambie.
No, kama tatu nimegawa, tano umefanyaje?
Wewe unasemaje?
Nakuuliza wewe unaniambia nimegawa.
Mimi ndo nimekwambia umegawa. Wewe unasemaje? 5 mimi umenifanyaje?
Huwa anataka nizungumze maneno ambayo hayapo kwenye kamera.
Kwa hiyo mmeshenyetwa.
Tuende kwenye pointi, tuzungumzie mechi zinazokuja. Haya mambo mengine achana nayo.
Wewe interview ishi hapa hapa.
Leo tumalize na hili. Mechi zinazokuja tutaongea.
Tutaongelea.
Leo tumalize na hili.
Unaenda na usafiri gani?
Sawa, tulimalize basi. Tumalize nalo ili hapa.
Unaenda na usafiri gani ndugu yangu?
Boda boda.
Boda boda. Mimi nao nitakupa lift.
Nashukuru sana.
Au sio?
Tuende kwenye point. Mimi nashukuru.
Umepagawa.
Najua una boda boda.
Haupo hivyo. Baba Yanga.
Mama. Anyway, tumalize hii. Sisi tumefungwa leo.
Tumemaliza bwana. Tunakubali.
Nimewapa hongera zao.
Eti tunakubali, unakubali.
Nimekubali tumefungwa na Simba.
Sawa.
Sasa sijui unataka kingine kipi mamangu?
Witi maliza interview.
Ndio hicho tu tulitaka kujua.
Simba sisi ametufunga leo, wamejitahidi, tuwape hongera zao.
Haya basi nenda. Haya basi nenda.
Mechi ya mwisho sisi tumewafunga hapa.
Sasa ndo ulie.
Simba.
Ndo ulie. Haya bwana.